Or the declaration I have today. But let's go to Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11. Tusome kwa pamoja. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni kusadiki mambo yasiyoonekana. Ni kusadiki, ni kuamini, kusadiki. Kusadiki ni kusema sijaona lakini nimeona. Kusadiki ni kusema nimeshika lakini haionekani ukishika. Mstari wa pili. Maana kwa hiyo imani, kwa hiyo kusadiki, kwa hiyo imani wazee wetu walishuhudiwa ama walishuhudia na wakashuhudiwa. Mstari wa tatu. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vilivyoonekana hakufanyiwa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko ndugu Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akashuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Ingawa amekufa, lakini kwa sababu ya sadaka aliyoitoa bado yuko hai. Na hata wakati alianguka na damu yake ikaingia mchangani, Bible inasema damu yake ikanena na ikanena mchanga. Hata Mungu alipokutana na Abel na Kaini akamwambia, wapi ndugu yako Abeli? Akamwambia, mimi si mlinzi wa ndugu yako. Akamwambia, lakini nasikia damu yake ikinena kwenye mchanga. Kwa sababu kwa njia ya faith sadaka zake zilikubalika. So imani ni nini? Imani ni kukubaliana na matakwa ya kiungu ama masuala ya kiungu licha haujaona. Uhitaji kuona ndio uamini, unaamini ndio uone. Uhitaji kuona uamini, unahitaji kuamini ndio uone. Sasa nikisema kwamba I am preaching to millionaires, I don't need to see. I need to believe. And then I speak. With the same spirit of faith, we believe and therefore we speak. So I am speaking by faith the things that I believe in my heart. Sasa nikisema, sisemi kwa sababu nimeona kwako, ninasema kwa sababu ninaamini, na ninaposema kwa kuamini inatokea. Mstari wa 5. Kwa imani, tusome kwa sauti, Enoko alihamishwa asije akaona mauti, kwa sababu Mungu alimhamisha, maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba. Next verse. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu yeyote amwendeaye Mungu lazima amini ya kwamba yeye na kwamba huwapa thawabu. Sasa without faith, bila imani haiwezekani upendeze Mungu. Sasa nikisema kwamba I am going to prophesy to you, I'm declaring to you, if you don't have faith, wewe haupendezi Mungu, kwa sababu Mungu anataka mtu wa kuamini kwa hiyo kiwango ya kwamba unaamini hata hivyo. Wengine hapo kuna ugonjwa kwa mwili wako, ninaona Mungu akiondoa. Sasa usipoamini haitaenda, itakaa hivyo. Wengine una pepo ya umaskini imekukataza kung'oka. Nikikwambia hiyo umaskini itaondoka, usipoamini utarudi kwa ile hali ya kawaida. Sasa hii ni kusanyiko ya mashujaa wa imani. Wale wanaamini kile nasemwa na inatendeka, wanarudi na wakiwa na hiyo ushuhuda. Hii ni kusanyiko ya mashujaa wa imani ambao kile tunasema wanaamini itatendeka na watarudi baadaye na ushuhuda.
Sasa ngoja niongeleshe mashujaa wa imani kwa dakika 15 ya kwamba kwa njia ya imani kilichoshinda baba yako, ikashinda babu yako, ikashinda watu wa kwenu, Jehova atakuwezesha wewe peke yako. Kama unaamini simama, sema Baba, kila kifungo ya jamii niliyosaliwa inayofunga watu, sema leo haitanifunga mimi. Kila mtu sema haitanifunga. Minyororo ya umaskini, minyororo ya zinaa, minyororo ya mapepo haitanifunga mimi. Minyororo ya pombe haitanifunga mimi. Sema Baba, chochote ambacho imeua watu wetu haitaniua. Ruka hiyo shimo, sema kila shimo na kaburi watu wetu wameingia, sitaingia. Punga mkono, sema Baba, nimekataa. Keti. Amen. Geukia mtu mwambie kwa njia ya imani utatoka. Salimia mtu mwambie kwa njia ya imani utatoka. Waliokufunga watakufungua. Waliofunga ndugu zako hawatakufunga wewe. Watawaachilia hata ndugu zako wale hawaiko hapa. Waliofungwa na bangi wataachiliwa. Waliofungwa na pombe wataachiliwa. Waliofungwa na umaskini wataachiliwa. Waliofungwa na kila aina ya mapepo itaachiliwa. Kwa sababu hatuenendi kwa njia ya macho, tunaenenda kwa njia ya imani, na kwa imani kupitia Kristo Yesu lazima watu wetu watoke kwa kila kifungo iliyowafunga. Kama unaamini sema Baba, sema Baba, natoka. Turudi mstari wa 5, tusome wote kwa pamoja. Ehe. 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 Hakushuhudiwa na watu tu, alishuhudiwa pia na Mungu. Na Mungu hakushuhudia tu, hata watu pia wameshuhudia. Hata wale wanatembea na wewe lazima washuhudie ya kwamba huyu hayuko kikundi ya waoga, hayuko kampuni ya watu ambayo hawajui mahali wametoka na hawajui mahali wanaenda. Nimekuja kutangaza asubuhi ya leo ya kwamba kwa njia ya imani katika Kristo Yesu lazima utoke mahali ulipo, lazima utoke kwa shida, lazima utoke kwa magonjwa, lazima utoke kwa maskini. Inua mikono, sema Baba, natoka. Tusome, alishuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Si tu Mungu alimshuhudia, hata watu alishuhudia. Watu wanajua. Ndio maana nimesema kwamba wengine wenu hapa Mungu anafanya kazi na wewe. Nimesema kwa ibada ya wakas ya kwamba wengine Mungu amekuleta hapa akutengeneze. Ukirudi mahali umesaliwa, bila wewe kuwahubiria, wanafuata Mungu yako. Bila wewe kuambia kitu, wanasema Mungu wa Jennifer tunahitaji, Mungu wa Shege tunamhitaji, Mungu wa Lucy tunamhitaji, Mungu wa Leteba tunamhitaji, Mungu wa Miriam tunamhitaji. Kwa sababu kile wanaona, hawaoni kushindwa, hawaoni umaskini, hawaoni laana, hawaoni magonjwa, hawaoni umaskini, wanaona neema ya Mungu katika maisha yako. Nyosha mikono, sema 2026, kwa njia ya imani chochote imetesa watu wetu haitanikaribia. Kama unaamini sema amen. Verse 6, lakini pasipo imani haiwezekani kupendeza, maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu, huwapa thawabu, huwapa malipo, huwapa malipo, huwapa malipo. Sio kila mtu, sio mwenye anakuja kanisa Jumapili, sio mwenye rafiki ya pasta, sio mwenye anatoa fungu la 10, sio mwenye anatoa sadaka. No, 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 no. Lakini wote wanaomtafuta, wanaomtafuta mahali anapatikana, wanaomtafuta mahali anapatikana. Kama anapatikana kwa kufunga, yuko hapo. Kama anapatikana kwa sadaka, yuko hapo. Kama anapatikana kwa kujenga kanisa, yuko hapo. Kama anapatikana kwa ushirika, yuko hapo. Mahali Mungu anapatikana, wewe pia unapatikana hapo. Anasema anapatia zawadi, thawabu, malipo.
Wale wanaomtafuta Mungu usichoke. Niliwapatia ushuhuda huyu mama. Ameketi hapa kanisani ni kana kwamba yeye ni full time. Ukija kwa kufagia kanisa yuko hapo. Ukija kwa kesha yuko. Kuosha toilet yuko. Kupikia watu yuko. Hey! Na kufungiwa pia nyumba yupo. Watoto kufukuzwa shuleni yupo. Lakini Mungu, kwa sababu anamtafuta Mungu kwa bidii, Mungu akasema kuna yale nitaiondolea. Kufungiwa nyumba kuondoka, watoto kufukuzwa shuleni ondoka, magonjwa kwa mwili wake ondoka. Kwa sababu wanaomtafuta lazima awapatie kile wanachohitaji. Hallelujah. Bila imani haiwezekani kupendeza Mungu. Next verse. By faith, Noah began, moved by godly fear, prepared an ark of the saving of his household, by which and become of righteousness, which is according. Nuhu alipoamini ya kwamba Mungu ataokoa, akaanza kujenga safina. Hakujenga safina kujengea dunia, alikuwa anajengea nyumba yake, ya kwamba mimi na nyumba yangu hatutaangamia. Tumesikia Mungu anaangamiza dunia kwa maji, tumesikia mambo yanaharibika, lakini mimi na nyumba yangu hatuwezi kuangamia. Mimi na nyumba yangu hatuwezi kuondoka kuingia kwenye shimo. Nuhu akaanza, maandiko yanasema kwamba kwa imani alipoanza, akaanza kwenda msituni, akakata miti kwenye msitu, akapima nyumba, akapima nyumba. Tulisoma asubuhi mambo ya kupima pima. Nuhu akapima, Nuhu akapima vile Mungu anamuelezea, lakini yeye alipokuwa anajenga, anajenga kwa sababu ya wivu ya jamii yake. Mungu hawezi kukutumia usave other people kama hauna wivu ya watu wako. If you don't have the seal of your family, God will not use you to save other people. You must have first the seal of your own people. You must have the seal, mpaka uwe na wivu. Kiswahili imepungukiwa na maneno ya seal. Nuhu alianza kujengea jamii yake peke yake. Na ndio ujue ya kwamba mambo ya jamii ni ya muhimu sana. Wakati Yesu alikutana na jamaa moja aliyekuwa tajiri, maandiko yanasema kwamba alipokuja ili mtoto wake mfanyikazi wake waponywe, wanafunzi wakamwambia, Bwana, umponye huyu kwa sababu anapenda kutujengea sinagogi. Ya pili, anapenda watu wetu. Anapenda watu wetu. Na aliposema anapenda watu wetu, hapo Mungu kupitia Yesu, ambao Yesu ni Mungu, neno la Mungu, akamponya mtoto wake. Kuna vile Mungu atasababisha mambo yafanyike kwa maisha yako utakapokuwa na tamaa ya kiungu kwa ajili ya jamii yako. Usipende kuokoka peke yako. Lazima upende pia kuona watu wenu wakiokoka, ndugu zako wakiokoka, watu wa nyumba yenu wakiokoka, wale hawajaokoka lia kwa ajili wao. Cry for your brothers in laws, sisters in laws, the people of your family. Cry for them. Tell the Holy Spirit, oh God, I cry, I call them to you. By faith, Nuhu divinely warned of things not yet seen, moved with godly fear, prepared an ark. Moved with godly fear, prepare an ark for the saving of his household, not for the whole world. Before you save the world, save your family. That's why ya kwanza nilimwambia my wife tulipooana, nilimwambia mama, ninapenda watu wetu na mimi ndio nabebanga nyumba ya mama yangu, na kama uko tayari unifuate pamoja na mama yangu vile yako, ndugu zangu vile wako, tutaoana. Kwa sababu kitu ya kwanza Mungu aliweka mzigo ndani yangu ni watu wetu. Kabla nikubebe, nabeba kwanza home, alafu nikubebe wewe. Ndio Biblia inasema kwamba akamwambia Musa, ita kwa kila jamii mtu mmoja. In every family call one person who will go and peleleza, spy the land for the people. So you must by all means have a seal for your family, for your people.
Don't pray for me and you don't pray for your brothers and sisters. You're praying for God. Remember my pastor. Remember my mother. Remember my father, my mother in faith, Mary, Pastor Kisotu. Remember them. And your brothers who are dying, you are not praying for them. Your sisters who are dying, you are not praying for them. Pray for them. Let me be number 4. After you have mentioned the whole of your family, mention me. Before you mention your family, don't mention me. Because if you love yourself, Jesus said, love your neighbor. You love yourself. So he has started that you must love yourself. You must love yourself. Love your family. Love your people. Pray for them. Preach to them. Be a good example to them. Help them when they need your help. And God will fight your battles. No, he was building a house for his family. He was building an ark for his family. Before you build somebody's house, someone's home, apart from the house of God, which is, unaweza kuwa na agano kama mimi. Mimi nilisema siwezi kujenga nyumba mahali watoto wangu watakaa kabla sijapata church, kabla sijajengea Mungu kanisani. Na nikasema kwamba I cannot build my house until this house is complete. I cannot even buy my plot until this house is complete. Na ile nilijaribu kununua, nilibidi nipeane kwa church. Baadaye ndio breakthrough zikakuja. Hiyo ni kwa sababu nimefanya agano. Nuhu huyu Nuhu kwa njia ya imani akatengeneza ark ya nyumba yake. This month of March and this season of harvest, you're going to bring your family to God. Kama ningesema utanunua gari ungesema amen kubwa. Lakini vile nimesema utaleta familia yako yote kwa Yesu, unasema amen kadogo. Nimesema you will bring your family to God. You bring your household to your whole family to the house of God. Your brothers and sisters by faith, all of them, they will come to Christ. Watakuja kwa Bwana Yesu. Na kwa njia hiyo Mungu mpaka akamuokoa the whole family na akaokoa dunia. Next verse, verse 8. By faith Abraham obeyed when he was called to go out to the place which he will receive as an inheritance. And he went out not knowing where. Mungu akamwambia Abraham, go, go. Abraham akasema, kama ni Mungu amesema nitaenda. Hajui mahali anaenda, lakini ametii. Akasema nitaenda. Mungu akamwambia ondoka, lakini kwa sababu anaamini Mungu anayeondoka hataondoka na yeye. Nataka nikwambie Abraham mpaka leo tunamuita baba yetu, tunamuita baba wa imani. Aliondoka bila kujua mahali anaenda, aliondoka bila kujua mahali anaenda, aliondoka bila kujua mahali anaenda. Alikuwa mzee hana watoto, alikuwa mzee hana jamii kubwa, hako na mke mmoja anaitwa Sarai ambaye hana watoto, lakini Mungu akamwambia nimekuita Abraham na nimekuita ukuwe baba wa mataifa. Sasa inuka uende mpaka mahali nitakuonyesha. Ni wangapi wetu hapa ambaye leo Mungu akikuita akikwambia amka, utaamka uondoke bila maswali? Wengine hapa nikikwambia Mungu anakuita ondoka hapo, go and do this, utasema kwamba how can I build my house? How can I pay my rent? How can I pay my children's school fees? How can I do this and that? But that's not faith, because that's not Abraham. Abraham by faith, when God told him move, he moved. Akaondoka bila kuuliza maswali. Wapendwa, imani ni kutii. Bila kutii uhesabiwi mtu wa imani. Bila kutii uhesabiwi mtu wa imani. You are not a believer. If you are not an obedient child of God, you are not a believer. Abraham hakuuliza maswali. Leo nikikwambia Mungai, inuka, enenda ufanye crusade kwa stage. Usianze kuniambia na sasa vyombo nitabeba na wheelbarrow ama na nini. The moment utaanza kuuliza hiyo maswali, imani inakuwa hamna na Mungu hataondoka na wewe. Wale 4 lepers, mnakumbuka? Watu wa leprosy. Watu wangapi wa leprosy? Watu wanne. Wakaambiana, tukikaa hapa tutakufa, kwa sababu hapa mjini kuna shida njaa. Tukiingia ndani ya mji wetu tumekataliwa kwa sababu sisi ni watu wa ukoma. Tukikaa hapa tutakufa. Kule mbele kuna maadui, tufanyaje? Wakaulizana, unasikiaje roho yako? Anauliza mwingine, unasikiaje roho yako? Akamwambia twende. Akamwambia twende, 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 twende. Okay.
Biblia inasema kwamba wakakubaliana, wakaondoka. Walipokubaliana, Mungu akaona. Biblia inasema kwamba na Mungu akaweka utisho kwa maadui wao. Wakaanza kusikia kwa masikio yao. Wangapi wamewahi ingia kwa bathroom ukaoga maji kaingia kwa masikio? Au umeingia kwa mtu kwa swim maji kaingia kwa masikio? Punga mkono kama maji imeingia kwa masikio. Ehe, wakati maji inaingia kwa masikio nini unasikianga? Unaanza kusikia olobilo. Some of you kwa masikio unaanza kusikia very disturbing sounds and voices, sounds. Unaanza kusikia. Maandiko yanasema kwamba when they rose up in the morning and go, wadui wao Mungu akaweka kitu kwa masikio yao. Mwingine akasikia mmoja akamwambia mwingine, hero, oh, nimesikia farasi, nimesikia sauti ya mafarasi, kurkur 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 kurkur. Mwingine akamwambia, na mimi nimesikia sauti ya baragumu. Pu, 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 pu. Kwa sababu Waisraeli walikuwa wanapiga hiyo wakati wa vita wakusanyike. Ni kama Wamasai. Ukisikia Masai ameisera dama, kuisera kwa Kiswahili hakuna, kwa sababu si kupiga nduru, wanaume wapigangi nduru. Si kupasa sauti, wanaume. Inaitwa aiser. Nani anajua kuiser ni nini? Ore ake piining irmurran iserita dama ashua iser iltung'anak dama aiser. Ukisikia iser kuna tu sauti inaitwa aiser. Tipa of course ajui huyu ni mtu ya admission Kimasai anatafuta kwa barabara. Lakini sikia. Waisrael walikuwa ikifika wakati wa vita wanatoa, wanapiga pembe. Sasa wakaanza kusikia. Wakasikia, wakasikia, wakasikia. Hey, Biblia inasema kwamba wakaambiana, mabe, mguu yangu niponye. Wakaingia barabara wote wakaenda. Wakapotea. Walipofika kwa kambi, maadui hawayuko. Nani amewafukuza? Imani yao. Si mkuki yao, si kisu yao, si bunduki yao, ni nini yao? Imani yao imewaondoa. Hatufanyi vitu kwa sababu tunajua, tunafanya kwa sababu tunaamini yeye. Not by power, not by might, but by the Spirit of the living God. Faith is the key to your next level. Anything you need in this life, you must have faith. Kama hauna imani, hata kama unatoa bila imani, hautawahi pokea chochote. Utakuwa unatoa pesa, tunapanga pesa nayo, tunafanya vitu zetu, lakini unaendelea kukauka. Lazima uwe na imani kutoka leo. Bila imani kuna vitu hautawahi pokea. Utaona tu watu wakifanyiwa. Akili yako itatoka uanze kutegemea mtu. Na amelaaniwa yule mtu anayetegemea mtu mwingine. The moment unaanza kutegemea watu, basi unaondokewa na Mungu. Abraham aliamini. Akaambiwa toka na uende mahali ambapo utaipokea inheritance. Na akaondoka bila kujua anaenda wapi. Mstari wa 9. By faith he dwelt in the land of as in a foreign country. Sikiza, aliondoka. Mungu alimwambia umekaa Narok sana, hama, enda Nakuru. Unaona si vile anaenda na shingo ngumu. Anasema ndo mama mkana. Lakini Mungu anamwambia umekaa hapa sana, ondoka. Biblia inasema kwamba Abraham akatii, akaenda. Akaenda nchi ya wenyewe. Hakujua ya kwamba hiyo nchi ya wenyewe ni nchi yake. Wengine Mungu alikutuma town hii, wewe unafikiri ulikuja tuka hustle. Vile umetii ile plot unakaa, wengine unakaa kwa plot yako. Nasema wengine unakaa kwa plot yako. Wengine mahali unakaa unangoja upewe. Hii kanisa tulipoanza kuja hapa haikuwa petu, tulikuwa tunakaa, lakini kwa sababu tulitii Mungu, Mungu akafanya iwe kwetu. Some of you where you live now is your house. Baba, naomba roho ya imani inuke kwa hii church katika jina la Yesu. Wengine wameanza kuuliza maswali, mchungaji, hata rent yenyewe nakosa.
Mimi siangalii rende yako, naangalia Mungu wako. Wengine wanasema kwamba umeshafika tayari ile kanyumba. Hiyo nyumba unajenga tayari unaishi ndani sio yako. Hiyo ni nyumba ya mama kupatanga mboga ya kila mwezi. Na watu wengine wenye yuko hapa, akaenda mpaka nchi ya ahadi. The promise, as in a foreign country, dwelling in the tents with Isaac and Jacob, the heir with him of the same promise. Next verse. For he waited for the city which was builder and maker is God. Abraham by faith akaenda kwa nchi wenyewe na akakaa kungoja mji ambaye mjenzi ni Mungu. Akaenda akiwa na watoto wake, vijana wake wote wawili. Isaac ndiye alikuwa mtoto wake. Isaac akapata Jacob na Esau. So Abraham alisaidika sio na Lutu mjomba wake. Wengine unangoja mjomba wako akuinue. Wengine wajomba wamekufanya mtumwa badala ya mwana. Maana mjomba hawezi kuwa minyi. Mjomba hawezi kuwa baba yako. Shika mtu masikio mwambie mjomba hawezi kuwa baba. Your aunt hawezi kuwa your mother. Hawezi kuwa. Mjomba wako hawezi kuwa nani? Baba yako. He can never be your father. And your aunt will never be your mother. Some of you, my aunt, my aunt, my aunt, my aunt, my aunt. You are talking about your aunt the whole year. 2 years, you're just talking about your aunt. Oh, my aunt, he refused my aunt. He never wanted my aunt. He rejected my aunt. Forget about your aunt. Trust God. He will bless you. And your aunt will look for you. Ukimtegemea Mungu, huyo ango yako wenye unafikiria ndio mtu Mungu amemuinua kwa familia, huyo ango atakutafuta. Atakuja kukuambia, Sylvia, hey, I'm so happy for what God is doing in your life. Mungu huinua mtu si tu kuinua wengine, bali wengine waone ya kwamba even in this family it is possible for this one to be somewhere. Mungu anainua mtu katika jamii, si ainue hawa watu, lakini hawa watu wapate imani ya kwamba in this family God can raise somebody in this family. Mungu anaweza inua mtu kupitia huyu. Sasa wengine wenu mumeenda kutegemea mtu mmoja wa family mwenye ameinuliwa ndiye awainue, hawezi kuwainua. Kazi yake Mungu amemuinua ndiye akuwe picha, ndiye ajenge imani yenu. Afanye nini? Ajenge imani yako. Akishajenga imani yako unatoka. Hata unatoka kwa hiyo vicinity, unaenda unang'ang'ana na Mungu, nijue ngai aye uo. Aiwa ngai ai naye uo aita shopping. Nimekuja kusimama, nisaidie. Geukia jirani, mwangalie uso, mwambie jirani, mchungaji anasema uwe na imani. Mwambie wacha kuwa na uoga. Geukie mwambie uwe na imani, usiwe na uoga. Tangaza maneno kwa imani. Amini Mungu atakuinua. Unaposonga mbele, unapoenda mbele, enda ukijua aliyeinua Kisotu hajakufa, aliyeinua Mary hajakufa, aliyeinua Sandeto hajakufa, aliyeinua Laros hajakufa, hataninua pia. Si eti Mungu anainua mtu kwenu alafu yeye atatumika, lakini kile Mungu anataka muone kama family ni ya kwamba kama nimeinua huyu ninaweza kuwe kukuinua. Na wewe unasema peke yako. Na uzuri wa Mungu amenipitisha mimi hizo vitu zote. Nimekaa na my very good uncle, my good friends, lovely, very rich, tajiri. Mungu ikabidi anitoe kwa mkono yake. Akaenda kuninua peke yangu huko kwa barabara. Tukakutana kama niko mbele. Ndio nisianze kusema oi na tene mango. Ale, alankapu. Mbabote. Kiokia mtu mwambie mimi minyote, hakuna kitu atakusaidia. Ha? Hakuna kitu atakusaidia. Eh? Atafanya yake. Mungu amemuinua yeye kama taa ili muone vile anafanya. Anza kufuata nyayo. Useme Mungu, kama umeinua Laros utaniinua. Kama umempatia Laros nyumba yake mjini utanipatia. Kama umempatia gari moja mbili tatu utanipatia. Kama umemuinua aingie ndege utaniinua. Sio unaanza kumwambia wewe si hata uniingishe, si uniingishe. Wengine wenu Umepoteza kwa sababu unanitafuta nikutafutie njia. Usinitafute nikutafutie njia, tafuta Mungu wangu, njia itakuwa wazi. Nimesema tafuta Mungu wa Kisotu, milango zitakuwa wazi. Yangu iko limited, ya Mungu ni unlimited. Nitakushika mkono nikwambie nimekuintroduce kwa gavana, huyu ni anaitwa Mungai na hii ni kijana yangu, ninampenda sana. Kuna kitu ako nayo na anahitaji kwako, mheshimiwa msaidie. Oh, okay, namsalimia. Oh, very good. And. Anangoja mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Dad, nimekuja tena. Ule mheshimiwa
Hajanifanyia kitu. Uko wapi?
Hajakufanyia kitu kabisa.
Hata hajaniongelesha.
Umemwandikia message
mingi kila siku.
Amejibu?
Hata moja hajajibu.
Lakini mimi kama connector si nimefanya yangu, si nimeunganisha. Amefanya, hakufanya, hajafanya. Lakini ukimshika Mungu, mheshimiwa atakuja. Akishakuja anamgeukia, anambia what's your name? Analea, oh, nipatie namba yako.
Namba yako. Kuna kazi inatokea na ninaona you fit that job. So leta hizo makaratasi zako unipate kwa ofisi.
Hakunrudi. Unaona vile mheshimiwa anafanyanga. Ukimshika Mungu anakushikia mheshimiwa. Haujanishika. Ukimshika Mungu anakushikia pastor. Ukishika Mungu anakushikia tajiri. Ukishika Mungu anakushikia mwanaume. Ukishika Mungu anakushikia mke. Nyosha mkono sema Mungu ninakuhitaji. Haleluya. Alingoja mji ambao mjenzi ni Mungu. Akasema kwamba no, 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 no. I am not going to wait my people. I am not going to wait my clan. I am going to wait the men, the people who speak the one language with me. No, I'm going to wait on God. Sio gavana unajua tunaongea lugha moja. Kwanza tuko kwa clan. Irmole liana kala. Ni irmole liana ngopa. Salimia mtu mwambie hiyo ni nonsense. Hizo ni vitu haina maana. Kamata Bwana Yesu. Mwambie kamata Bwana Yesu. Ukikamata Yesu hakuna Molelian, hakuna Laiser, hakuna Makeseni, hakuna Masai, hakuna Mkalenjini, hakuna Mkikuyu, hakuna, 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 hakuna. Jehova anainua kila mtu kulingana na vile anamtafuta. Haleluya. Oh, sijui. Oh, sasa ni sisi, nyinyi na nani? Ni jamaa moja Mungu amemuinua ili akaweka huko juu. Mkimuona mtafute Mungu na Mungu atawapeleka pale. Wewe ukisema kwamba na yoga ngop na unafungiwa nyumba, yoga ngop, watoto wanafukuzwa shuleni, yoga ngop, ni miara nyana maka yoga ngop, nyinyi ngop tiaji. Shika mtu masikio mwambie hiyo ujinga lazima uachane nayo. Lazima imani yako inuke. Lazima imani yako inuke. Leo nimekuja kuongea na mashujaa wa imani. Niwaambie mwezi wa tatu waliokudharau watakusalimia kwa ha! Ha! Waliosema hauendi mahali, mwezi wa tatu wataona Mungu wako. Mwezi wa 4 wataona Mungu wako. Mwezi wa 5 wataona Mungu wako. Kwa sababu sio kwa nguvu ya pesa, sio kwa nguvu ya elimu, sio kwa nguvu ya clan, sio kwa nguvu ya kabila, sio kwa nguvu ya ile lugha ninaongea, lakini kwa njia ya imani kupitia Kristo Yesu. Nyosha mikono, sema Baba, 2026 kwa njia ya imani nitatokea. Keti. Sio kwa sababu baba yako anajulikana, sio kwa sababu ndugu yako anajulikana, sio kwa sababu ya mtu mwingine, lakini kwa njia ya imani. Nimekuja kuongea na mashujaa leo. Leo watu wa uoga nimewaacha nje ya church. Leo watu hawana imani nimewaacha nje ya church. Leo ninaongea na General of Faith. By faith Enoch, by faith Noah, by faith Abraham, By faith Abel, by faith Kisotu, by faith Mungai, by faith Letepa, by faith Josephine, by faith you, by faith you, by faith. Hallelujah. Nyosha mkono, sema by faith I will become. Say only by faith I will dominate. By faith I will take it. Come on, say loudly, by faith I will have it. By faith I will have it. Hallelujah. Weka chini. Let's go verse 3. Let's go verse 3. Next verse. Next verse. Next verse. Next verse. Next verse. By faith, Abraham. Next verse. By faith, he dwelt in the land. Next verse. By faith. Next verse. Next verse. By faith, Sarah. Next verse. Therefore. Sijui ninaongea na nani asubuhi ya leo. Nimekuja kuongea na watu ambayo hawangoji makaratasi yaandikwe, hawangoji lugha iongelelewe, hawangoji watu wakae kwa kikao, hawangoji waitwe, lakini watasimama waanze kushuhudiwa ya kwamba kwa njia ya imani hivi ndio imefanyika, hivi ndio itafanyika, hii ndio inaendelea. By faith, not by money. Hakuna mahali imeandikwa hapo by money. Hakuna mahali imeandikwa by tribe. Hakuna mahali imeandikwa by degree, by diploma, by profession. No! Kila mahali imeandikwa by. Umesikia? Hakuna mahali imeandikwa by my husband, by my wife, by my girlfriend, by my hoe, by my pastor, by. Come on, shout by. Shout faith. Shout faith. I am declaring the word of God. I'm declaring Jesus all over the world. Because by faith, not by might, not by my mind, not by my tribe, not by my money, not by my profession. It is by faith through Jesus Christ. And by faith, we are taking back Narok to Jesus. I say by faith, we are taking Narok back to Jesus. By faith, we are taking Kenya back to Jesus. By faith, we are taking Africa back to Jesus. By faith, we are taking Europe back. Hakuna mahali imeandikwa kwa pesa, kwa imani. Imani ni ya roho, na kile inatoka kwa roho ina uwezo juu ya akili. Your heart has the power over what is in your head, because your heart is a force. Na hapo ndio Mungu yupo na kusukuma chochote ambapo inafaa ikue. Are you hear what I'm saying? Now, faith is of the heart. What is in your heart, that's what we call faith. Kwa akili yako unaona unataka kulipa nyumba, lakini heart yako inaona city yenye unafaa kujenga. Na kile inatokanga kwa mdomo ni ile iko kwa roho, sio ile iko kwa akili. Ndio Yesu anasema kimtokacho mtu ndio inatia unajisi, sio kile kinaingia. Umesikia? Kile inaingia haiingii kupitia roho, inaingia kupitia akili. Kwa sababu masikio, macho inapatana kwa brain, Ndio inaamua kama itateremka kwa roho, kama roho itakubaliana nayo. That's why kuna kitu utakutana nayo kwa barabara uone na ukatae. Sema shindwe kaba ya kataya, haitaingia kwa roho yako. Lakini kuna ingine utaiona sema my goodness, my goodness, my goodness, my goodness. Inakwama hapo. Lakini kile haujaweka akili haitaingia roho. Hata mtu akuja kwambia hey, you know, I love you. I love you. Usipoweka akili hiyo neno I love you haitakusumbua. Lakini ukishaweka akili inaenda kwa roho, unaota I love you. Na unangorota I love you. Unatembea unaendesha gari yako unasikia tu kwa masikio I love you. Kwa sababu akili yako imeshika na ukakubaliana nayo ikakaa kwa roho. So kile unaamini, hata kana kwamba umeiona kitu na unapenda ukaamini, unaiivisha, unaweka kwa roho, alafu unaanza kutoa kwa roho kuinena. Sasa ulimi inaumba. Isaiah 57 verse 19, for I create the fruit of the lips. Sasa ukishaweka kwa akili na unakubaliana nayo, inaingia kwa roho. Ikiingia kwa roho, roho inaachilia kwenye ulimi. Ulimi inalipua kama speaker, kisha inaanza kuumbika. Nilikuwa naongelesha watu wa TV na watu wa redio. Nasema wale wanatufuatilia kwa maredio na televisheni, mimi naitwa Pastor Kisotu na nilikuwa ndugu Kisotu, sikuwa pastor. Lakini kwa sababu nimeamini, nikaiweka kwa roho, nikatoa kwa ulimi, ikaumbika. Sio mara moja mimi nimesimamishwa, kwa sababu nikishika microphone naongea maajabu. Na hiyo imani ndio nataka mkuwe nayo. Hiyo imani ndio nataka muwe nayo. Hiyo imani ndio nataka muwe nayo. Sitaki niongoze kanisa haina imani. Na kila kitu nafanya fanya kwa imani. Hata ukitoa pesa zako usiwahi toa hata kama huna imani, don't even give. Don't give, because we don't need your money. We need God to change your life through your faith. So anything you do in church, do it by faith. Inamisha kichwa yako nikuombee. Baba, nimezungumza maneno mengi yale ambayo umeweka moyoni mwangu siku ya leo. Nimezungumzia watoto wako. Ninaomba Baba Mtakatifu nisaidie ili watu wangu hawa waendelee kukuabudu katika roho na kweli kwa njia ya imani. Ninaomba pia unisaidie ili nisije nikaondoka kwa hiyo kiwango ya imani uliyonipa na natembea nao. Leo hii naomba uinue imani yao. Yule anasema mchungaji, naomba Mungu anisaidie imani yangu ikue tena. Inua mkono nikuombee tena tu by faith. Lord, hizo mikono uiongeze imani yao. Waongezee imani. Waongezee imani. Waongezee imani Baba. Wacha kile watakiri tena ifanye kazi kwa haraka. In Jesus name. Somebody say amen. Patia Bwana makofi mazuri.